25, alafu niingie Ufalme wa Pili siku ya leo. Danieli 5:25, Biblia inasema nini?
Maandiko yanasema ya kwamba na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene mene tekeli na peresi.
Ndio yaliyo gani na
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
gani Mungu na Tekeli ume
Tekeli, umepimwa katika mizani, naye umeonekana kuwa umepunguka.
nawe Peresi ndio
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
nao ufalme wa Babeli ukagawanyika na wakapatia Wamedi na Waajemi. Walipimwa kwa mizani wakapatikana wamepungua, na ufalme wao ukaondolewa, wakapatia Wamedi na Waajemi kwa sababu ya tabia yao ambaye ni mbaya. Mungu hakupendezwa nao, ikatolewa Wamedi na Waajemi wakapatiwa. Kabla tuangalie Wamedi na Waajemi hawa tabia yao ilikuwa gani, wacha tuombe. Baba na Mungu Mwenyezi, tunashukuru sana masaa ya leo. Asante kwa kuwa pamoja nasi mchana wote. Tena tumekutanika kwa ajili ya injili yako, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa uwepo wako Kristo. Ninaponena injili kwa wana wako, nitumie mimi kama chombo, nishushe ujiinue ndani yangu. Wanaosikiliza wapo sikivu mwema, naomba ya kwa Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amina. Kitabu cha Danieli hiyo hiyo 5 aya yake ni 29. Wamedi na Waajemi wakachukua uongozi. Walipochukua uongozi, nani alikuwa kiongozi? 5:29 inasema nini?
Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau,
Ndio wakati Belshaza alimuita Danieli amwelezee ndoto ile, akamwambia atampa zawadi. Danieli akaitwa na akapewa uongozi. Inaendelea ikisema nini?
wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbio kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme.
Soma twende. Kwa sababu ya sifa za Danieli, wakaja wakampa sifa na wakatangaza katika Babeli yote sifa za Danieli. Biblia inaendelea ikisema nini?
Endelee ukisema, usiku
Ndio usiku huo huo,
huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa,
ndio hapa usiku huo mfalme huyo wa Belshaza akaweza kuuawa. Yale Belshaza akauawa na nani hapa?
na Dario Mmedi akaupokea ufalme.
Wapendwa, Belshaza aliuawa usiku huo. Kumbuka wamelewa wakauawa, na Dario Mmedi akachukua uongozi. Dario akachukua, wakaanza kuongoza. Mungu akawa alipeana, alitoa unabii wa mambo haya tangia zamani. Kitabu ni cha Yeremia 51 aya yake ni ya 30.
Aya yake ni ya 30.
Sasa Mungu akaambia Wamedi, chomokeni muingie sasa, muende mukawapiga hao Babeli. 51:30, tuende.
Biblia yasema mashujaa wa Babeli wameacha kupigana,
Ndio wale kwa sababu ya pombe walishindwa kupigana, ndio
wanakaa katika ngome zao.
wakakaa katika ngome zao. Soma.
Ushujaa wao umewapungukia,
Na ushujaa wao ukawapungukia, ndio
wamekuwa kama wanawake.
wakakuwa kama nani?
Wanawake makao yake yameteketea.
Endelea. Tulia. Hawa mashujaa wa Babeli wakashindwa kupigana. Waliposhindwa kupigana, Wamedi na Waajemi wakaja wakaingia na wakachukua uongozi. Mungu anasema hawa walishindwa kupigana. Kitabu ni cha Yeremia hiyo 51, piga yake ni ya 11. Hawa mashujaa wakashindwa kupigana. Waliposhindwa, Mungu akatuma Wamedi na Waajemi. Twende.
Biblia Sema ya kwamba inoeni hiyo mishale,
Ndio. Sasa Wamedi na Waajemi wakaambiwa, noeni mishale yenu, ndio,
zishikeni ngao kwa nguvu.
na muweze kuzishika ngao kwa nguvu. Kwa nini?
Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi, kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli,
Na shauri lake ni juu ya Babeli, twende, ili kwamba aweze kuangamiza.
amwangamize.
Ni nini?
Maana ni kisasi cha Bwana, kisasi cha hekalu lake.
Na ikawa ni kisasi cha Bwana, kisasi cha hekalu yake, kwa sababu walikosea, wakachukua vyombo ambazo zilifanya kazi kwa hekalu la Mungu, wakaanza kutumia. Mungu akaamusha Wamedi na Waajemi, akawaambia, sasa noeni mishale yenu na muweze kuingia mukapige hawa Wamedi na mukawapiga Wababeli. Sasa angalia, baada yao kuingia wawapige Wamedi na Waajemi. Hawa Wamedi na Waajemi walitawala dunia kuanzia mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 331 kabla ya Kristo kuja duniani. Wakatawala dunia. Walipotawala dunia walifananishwa na ndubu, na hawa Wamedi na Waajemi ni wafalme wawili ambao walitawala dunia. Wafalme wawili wakatawala dunia kwa wakati mmoja. Danieli 6 aya yake na 28. Hawa wafalme wakatawala dunia, Mungu aliwatuma nao pia, nao tabia yao ilikuwa gani? Danieli akaona mnyama dogo hako na mifupa tatu ya mbavu katika kichwa chake. Maandiko inasema nini?
Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi za Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Ndio nani? Kwa hivyo kulikuwa na wafalme wawili, mmoja aliitwa Dario na mwingine akaitwa Koreshi. Hawa wafalme wawili wakatawala dunia kwa wakati mmoja. Medo-Persia, saa hii nchi hii inaitwa Iraq na Iran. Zamani walikuwa Medo-Persia, leo hii wamebadilisha ni Iraq na Iran. Walitawala dunia kabla ya Kristo kuja duniani. Na baadaye sasa angalia tabia yao ilikuwa gani? Maana dubu alikuwa na mifupa mitatu katika mbavu yake, katika kinywa. Maana yake inamaanisha nini? Mifupa mitatu. Ya kwanza inasimamia taifa ambalo Wamedi na Wajemi walikuja wakapiga. Taifa la kwanza lilikuwa Babeli, wakapiga Wababeli wakachukua uongozi. Taifa la pili wakapiga Libya, zamani ilikuwa inaitwa Lydia, wakaipiga wakachukua uongozi. Taifa la tatu wakawa ni Wamisri, wakawapiga Wamisri wakachukua taifa lao. Tabia ya hawa ilikuwa gani? Danieli 6 aya yake ya kwanza. Maana tuliona tabia ya Wababeli, leo tunaangalia tabia ya Waamedi na Waajemi ilikuwa gani? 6:1 Danieli. Twende
Neno la Mungu linanena ya kwamba ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao wakaweka wakubwa watatu,
soma. Nani? Twende soma. Nini? Akaweka wakubwa watatu. Twende.
na Danieli alikuwa mmoja wao,
Danieli akachaguliwa kwa uongozi, naye akawa mmoja wa viongozi. Soma.
ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Twende. Kwa hivyo Danieli akachukuliwa mmoja wa treasurer mkubwa. Danieli akachukuliwa. Wengine wanaenda kanisa wanakataa mpaka kazi za serikali. Hiyo ni ukora. Danieli huyu alifanya kazi kwa government ya Babeli, na tena alikuwa treasurer. Sio ati ni dhambi. Wengine wanakataa kusoma, wanasema ati elimu ni system ya Kibabeli. Wacha nikwambie, hao walipoingia Babeli walikula, walisoma masomo ya Babeli, hata majina walibadilishwa ya Kibabeli. Kile hawakufanya ni kula chakula ya Kibabeli, ndio walikataa.
Sasa Danieli kwa sababu ya sifa zake, wakati Wamedi na Waajemi walikuja wakamchukua Danieli na akawa mkubwa treasurer kwa serikali ya Wamedi na Waajemi. Bado inasema nini?
Yaendelee ikisema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Ndio. Kwa nini? Huyu alipata sifa kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake, alikuwa na roho nzuri. Wakristo tunapaswa kuwa na roho nzuri, sio roho mbaya. Wewe umefanikiwa kazi, unakanyagia wengine, hiyo sio roho ya Wakristo. Huyu alikuwa na roho nzuri Danieli, na sifa akajazwa. Hauwezi kuwa na sifa ukiwa na roho mbaya, hauwezi. Watakao kupenda ni watu wachache, ukienda wengine wanakuongelea mbaya. Kuna watu wakifanikiwa wapate kazi, unawaona tu kwa matendo yao. Wengine wakiwa shule wanaomba sana Mungu awajalie, awafungulie kazi. Wakishapata kazi anakupita hata kusalimia. Ni nani kwani leo ulibadilika lini? Danieli kama Mkristo bora, roho bora ilionekana ndani yake. Inaendelea ikisema nini?
Yaendelee ikisema, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Ndio. Soma.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli
Ehe. Sasa kwa sababu ako na roho bora, wanaofanya kazi na yeye wakaanza kutafuta sababu ya kumshtaki Danieli. Wanatafuta, tunataka tuangalie tutampata kwa corruption. Wanaanza, hakuna. Tutampata na mke wa mtu, wanaangalia hajapatikana. Amepatikana mimba kule nje, wanaangalia hayuko, hapatikani kwa makosa hiyo. Wakaanza kutafuta ni sababu ipi tutamshtaki Danieli. Maandiko yanaendelea ikisema nini?
kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu,
Twende. Danieli alikuwa ni mwaminifu na anafanya kazi kwa serikali na akawa ni mwaminifu. Corruption no, hakupatikana nayo. Hakuna scandal ambaye alikuwa naye. Lakini leo watu wanaingia kwa serikali, scandal zinawafuata hivi nyuma, wanasahau walikuwa Wakristo, wanasema tulikuja kutafuta pesa. Tafuta, tafuta pesa na ukora, mwisho utajua majuto yake ni gani. Danieli huyo walitafuta sababu wakakosa. Unaona leo hii mama amefungua kazi ya duka, amebondabonda mikebe ya makaa, makaa na kuuzia makaa mbili imejaa mkebe, amebonea huku chini. Wengine ratili ya kupima sukari wameweka makamba huku ndani. We Mkristo unafanya hivyo, ukora na ujanja kwa kazi. Danieli waliangalia wakakosa, hakuna kitu ambaye makosa walipata kwa Danieli. Bible inaendelea ikisema hivi.
wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndio. Twende.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Nini? Ila kwa tulia. Wakasema hatutapata sababu hata tufanye nini, hakuna sababu tutapata kwa Danieli yenye tutamshtaki, ila kwa mambo ya Mungu wake. Maana waliangalia wakapata Danieli anaomba Mungu aliye hai, anaomba Mungu. Wakasema wacha tuangalie hapa, hatutapata kwa corruption hayuko, wacha tuingie sasa kwa mambo ya roho, tutafute sababu pale. Walipoenda nini ilifanyika? Maandiko yanasema nini?
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele.
Ndio. Ehe. Nini? Ndio. Soma.
Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na mawaliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote
Wale. Ndio. Tena. Ehe. Ndio. Ehe. Nini?
Hapo. Wakasema ya kwamba mfalme, tunataka utoe amri, na amri ya Waamedi na Waajemi haiko inabadilika. Tunataka utoe amri ya kwamba mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote isipokuwa kwako wewe mfalme, na tupo katika tundu la simba. Tabia ya Waamedi na Waajemi ilikuwa wanadamu kuabudu wanadamu. Tuona mambo haya kiendelea mbele. Leo kuna wanadamu hawamwabudu Mungu, wanaabudu wanadamu wenzao. Sasa tabia yao ya kwamba wacha tuweke amri, mtu atakayeomba dua kwa Mungu yeyote kama sio kwako hawezi kutupa kwa tundu la simba. Danieli walielewa amri ya kwanza, Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anakataa watu ambao wanaabudu binadamu, na utashangaa, maana katika dunia ya saa hizi utapata kwamba watu wengi wanaabudu binadamu pasipo kujua. Na ndio hapo tutafunua ukweli wote, watu watajua ni Mungu tunaabudu ama ni wanadamu. Maandiko yanaendelea ikisema nini?
Mstari wa 8.
Ndio.
Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
Nini? Twende. Twende. Nini? Isivyo? Endelea.
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
Twende.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ndio. Nini? Twende. Yali? Twende.
Akapiga magoti mara tatu kila siku.
Tulia. Baada ya Danieli kujua ya kwamba ameshtakiwa, hakutoroka, ndiye aliomba, akapiga magoti akaomba, hakuenda kulalamika. Mambo ya Mungu haulalamiki, haupasi kujitetea. Mungu anajitetea. Wakati alijua hivyo, yeye akaenda akaomba. Alipoomba wakasikia, kumbe huyu jamaa hatusikii. Wakafanya kitu inaitwa dhambi ya harambee. Unajua kuna watu wanafanya dhambi ya harambee pasipo kujua. Wewe tutaangalia, maana hawa walimshtaki Danieli, lakini Danieli naye akasema hapana, ataomba Mungu aliye hai. Hiyo Danieli 6:15 inasema nini?
Biblia yasema, ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi, lisibadilike neno lolote iwe marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme.
Ndio. Ndio. Nini? Soma. Twende. Soma. Twende.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli,
Danieli akashikwa akaletwa kwa mfalme.
wakamtupa katika tundu la simba.
Angalia, wakachukua Danieli kwa sababu amekataa kuabudu mwanadamu. Danieli akatupwa kwa tundu la simba kwa sababu ibada lazima ujitolee kwa Mungu, lazima ujitolee ibada ya Mungu ya kweli. Wakati alikataa, akashikwa akatupwa katika tundu la simba. Mfalme akaenda nyumbani kulala, usingizi kaisha, alishindwa hata kulala mfalme kwa sababu ametupa Danieli na hana hatia. Biblia inaendelea ikisema nini?
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Ndio. Nini? Na yeye atakuponya. Soma.
Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu,
Wakafunika tundu hilo,
naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe
akatia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe.
na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Soma.
Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake,
Akatoka akaenda nyumbani kwake.
akaketi Usiku kucha,
Alishindwa kulala usiku kucha. Twende.
akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake,
Ndio. Hata vinanda havikuletwa mbele yake. Soma.
na usingizi wake ukampaa.
Usingizi wake ukampa. Twende.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema,
Akakuja mapema sana asubuhi mfalme huyo.
akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Akafika kwa tundu la simba. Ndio.
Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
Twende.
Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Ee Danieli,
Wewe Danieli.
mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?"
Ndio. Amen. Endelea.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Danieli akajibu mfalme akamwambia hivi.
"Ee mfalme, uishi milele.
Nini? Soma.
Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makango ya simba, nao hawakunidhuru."
Na kanywa ya simba wakafunga. Hawakumdhuru, yalifumbwa. Kwa sababu ameamua yeye hatafanya ibada bandia. Hawezi fanya ibada bandia. Alipotupwa mahali hapa, Mungu akatuma malaika wakaziba vinywa vya simba. Hawakuona chakula. Hapana. Walipoona Danieli hawakuona chakula. Hawakuona chakula kwa sababu mfalme huyo hakuelewa ya kwamba Yesu ni simba wa Yuda. Hakuelewa, na ndio akamtupa hapo. Sasa angalia makosa ilifanyika. Waliomshtaki Danieli kwa sababu ati yeye ameabudu Mungu na Mungu amemtendea miujiza. Angalia kile ilifanyika. Maandiko yanaendelea ikisema nini hapa?
Endelea ikisema,
Ndio. Hapo.
kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia tena mbele yako, ee mfalme, sikukosa neno.
Twende. Soma. Twende.
Basi mfalme akafurahi sana,
Mfalme akafurahia sana, maana alilazimishwa kile kitu hajui, alilazimishwa. Akafurahi kupata ya kwamba kumbe Danieli yako hai. Biblia inasema nini?
akaamuru amtoe Danieli katika lile tundu.
Danieli akatolewa katika ile tundu. Twende.
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake,
Twende. Hata kugwarwa tu hivi peke yake haikuonekana kwa Danieli. Soma.
kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Maana Danieli alimtumainia Mungu. Soma.
Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli,
Nini? Sasa wale walimshtaki Danieli, wanaofanya kazi pamoja, wamemshtaki Danieli, wakaletwa wao
wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao.
na watoto wao na mabibi zao.
Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande.
Tulia. Kwa nini watu hawa wanaletwa na bibi zao na watoto wao, ila hali kwa kazi walikuwa peke yao? Walifanya kitu inaitwa dhambi ya harambee. Je, watu wengi wanafanya dhambi ya harambee pasipo kujua. Dhambi ya harambee ni gani? Mwanaume wanafanya kazi na Danieli, wameanza kuchochea Danieli wakiwa kazi, wakienda kwa nyumba wanaanza kusema huyu Danieli anajifanyanga yeye ndio anajua kuhesabu kutushinda. Mama anachangia. Na ni kweli. Kwani yeye ndio mwanaume peke yake kwa hiyo kazi? Watoto wanachangia. Na simfanye kitu huyu na atoke hapo. Dhambi ya harambee. Dhambi sio uongo. Sasa wacha hiyo. Leo hii watu wanasengenya wengine. Wewe umekaa chini unaanza kusengenya mtu. Umetoka kazi baba, umekuja umeanza kuongelelea Ondieki vibaya. Ondieki mke wako anachangia, yaani nyumba yenu ndio watu wacheke ni mkisengenya mtu. Mnaanza kuongea dhambi ya harambee. Mtu anapokuletea vitina na masengenyo, mwambie kama hutaki kwenda mbinguni, mimi nataka kwenda. Kwa nini? 15:1 Methali, Zaburi.
Zaburi 15:1. Hawa wakafanya dhambi ya harambee kumshtaki Danieli, waliangamia wote. Hivyo ndio watu wataangamia. 15:1, maandiko yanasema nini?
Biblia Takatifu inanena ya kwamba Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ndio. Swali laulizwa, ni nani watakaa katika hema ya Mungu? Twende.
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Wale watafanya maskani yao kwa kilima cha Mungu. Soma.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Moja ni mkamilifu kama Danieli.
na kutenda haki,
Danieli hakukuwa mkora, alikuwa mkamilifu. Alikuwa mkamilifu. Mungu anataka watu wakamilifu, anataka vijana wakamilifu, sio wanjanja na wakora. Mungu anataka wakamilifu wanaoenda mbinguni. Moja qualification ni wakamilifu. Ya pili,
asemaye kweli kwa moyo wake,
ya kwanza anasema ukweli. Kwa nini?
kwa moyo wake,
Si kudanganya danganya wasichana hapa na upeleki mahali na kudanganya watu, ukora mingi, hao waendi mbinguni. Mungu anasema wanaoenda mbinguni wanasema ukweli kwa moyo wao, sio kwa mdomo. Kuna watu wanaongea kwa midomo, lakini mioyo yao imejaa uongo. Mungu anasema wanaosema ukweli kwa mioyo yao. Twende,
asiyesingizia kwa ulimi wake,
usisingizie mtu. Mungu anakataa watu wanaoenda mbinguni hawasingizii. Soma.
wala hakumtenda mwenziwe mabaya,
Hajatendea mwenziwe mabaya. Twende.
wala hakumsengenya jirani yake,
Hakumsengenya nani?
jirani yake.
Unaposengenya jirani, wewe hautaenda wapi?
Mbinguni.
Angalia, Danieli alielewa, na wale wakafanya dhambi ya harambee. Wewe umefanya ngapi? Tabia ya Wamedi na Waajemi ilikuwa kuabudu nini?
Wajemi
Mwanadamu.
damu.
Ya pili, walikuwa na masengenyo sana hao. Sasa angalia, kwa sababu ya hiyo Mungu akakasirika na taifa hilo la Wamedi na Waajemi, akampatia Danieli maono. Kitabu cha Danieli 8 aya yake ni ya 5. Soma 1 mpaka 5.
Haya, kitabu ni cha Danieli sura ya 8 mstari wake ni wa kwanza.
Ndio,
Biblia inasema ya kwamba katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam mimi Danieli.
twende. Nini? Twende. Nini?
Baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza, nami naliona katika maono.
Nani? Ndio.
Ilitukia nilipoona, nalikuwako huko Shushani ngomeni,
Nini? Soma. Danieli alikuwa kule Shushani ngomeni. Twende.
katika wilaya ya Elamu.
Huko ni wilaya ya Elamu. Soma.
Nikaona katika maono, nami nilikuwa karibu na mto Ulai.
Nini? Alikuwa amesimama karibu na mto Ulai. Twende.
Ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume
Nani? Ndio. Ati mbele ya mto
mwenye pembe mbili,
na alikuwa na pembe mbili. Ndio.
na pembe zile mbili zilikuwa ndefu,
Na hizi pembe zikawa ndefu. Soma.
lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili.
Pembe moja ilikuwa ndefu kuliko ile ya pili. Ndio.
Na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho.
Twende.
Nikamwona huyo kondoo mume
Akamwona huyo kondoo mume
akisukuma upande wa magharibi
alikuwa anasukuma upande wa magharibi. Twende.
na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake,
Na upande wa kaskazini. Soma. Ndio. Yaani huyu pembe, huyu kondoo alijisukuma sana, hakuna mnyama ambaye angeweza kusimama mbele ya kondoo mume huyo.
wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake.
Twende.
Lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe,
Kondoo huyo alitenda alivyopenda, vile alipenda ndio huyo kondoo alifanya. Inaendelea ikisema nini?
akilitukuza nafsi yake.
Akajitukuza sana nafsi yake. Twende.
Mimi nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu
Nini? Nani?
Mume ambaye alikuwa na pembe mbili. Ndio.
Niliyemuona akisimama karibu na mto
Ulai. Endelea.
akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake.
Akashambulia kondoo kwa ghadhabu za nguvu zake,
Nikamwona akimkaribia kondoo mume,
na akakaribia huyu kondoo mume. Alishambuliwa na akakaribiwa sana huyu kondoo mume. Twende.
akamwonea hasira, akampiga kondoo mume,
Akamwonea hasira, akapiga huyu kondoo mume
akazivunja pembe zake mbili.
na pembe zake mbili zikavunjwa.
Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake,
Alikosa nguvu kusimama mbele yake. Twende.
bali akamwangusha chini,
Akaangushwa chini. Ndio.
akamkanyakanyaga,
Na huyu kondoo akakanyagwa kanyagwa.
wala hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake.
Twende.
Na yule beberu akajitukuza sana.
Na beberu akajitukuza sana. Tulia.
Na alipo
Huyo alianza kujisifu. Na beberu akaja akamkanyaga, na hakuna mtu angeweza kumsaidia. Hiyo ni maono ambaye Danieli aliona. Kwambia Mungu ananena kwa mifano. Danieli akaona maono kondoo na beberu. Sasa maana yake ni gani? Maana ya kondoo na beberu ni gani? 8:20 kitabu cha Danieli.
Biblia yasema,
Danieli 8:20. Twende.
yule kondoo mume uliyemwona
Huyu kondoo mume ambaye mnamuona ambaye ako na pembe mbili,
mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
hawa ni wafalme wa Uamedi na Uajemi. Na yule mwenye ni
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
asante. Wapendwa, Wamedi na Waajemi wakapigwa na Wayunani. Walipopigwa na Wayunani katika Danieli 7, Danieli aliona ufalme wa Kiyunani wakifananishwa na chui ambaye alikuwa na vichwa vinne na mabawa manne. Wayunani wakaja wakapiga Waamedi na Waajemi. Walipowapiga Waamedi na Waajemi wakachukua uongozi kuanzia mwaka wa 331 kabla ya Yesu kuja duniani mpaka mwaka wa 168. Hawa Wayunani wakachukua uongozi, na walikuwa na kijana huyo. Kijana huyo akiwa mdogo anaitwa Alexander the Great, akawa kiongozi huyo. Na huyu kijana alifanya mambo mengi sana huyu, na aliambia baba yake, siku moja tutatawala dunia. Na hao Wayunani walikuwa, yani Wagiriki, walikuwa na akili sana. Hata madaktari wengi wanatokea huko, wanafilosofia wengi wanatokea huko kwa Wagiriki. Yale masomo tunasoma shule mengi yanatoka huko. Walikuwa na akili sana. Akaambia baba yake, siku moja tutaongoza dunia. Wakati Waamedi na Waajemi walilegea, hawa wakaingia wakawapiga Waamedi na Waajemi, wakachukua uongozi, wakatawala kuanzia mwaka huo 331, wakatawala dunia kabla ya Kristo. Haya, swali, tabia ya Wayunani ilikuwa nini? Moja, Wagiriki walipenda kuabudu vitu ambazo wanaona. Wao walikuwa wanaabudu jua, wanaabudu mwezi, wanaabudu sayari. Hata majina ya wiki yalitoka kwa Wagiriki. Hii Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday haiyuko kwa Biblia, Ilitoka kwa Wagiriki, maana waliabudu vitu ambazo wanaona. Tabia yao walikuwa wanatoka nje wakiona jua wanaabudu jua. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile aya yake ni ya 16. Hawa Wayunani ama hawa Wagiriki waliabudu vitu ambazo wanaona. Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 4:16.
Ile 16 ndio
Msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga
ile twende. Kwanza Mungu alikataza tusifanye sanamu ya kuchonga, ndio
mfano wa sura yoyote,
asikuwe mfano wa sura yoyote. Twende.
mfano wa mwanamume au mwanamke.
Hiyo alikataza mwanaume na mwanamke tusichonge. Endelea.
Endelea ikisema mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya
Yele. Twende. Endelea. Endelea. Mungu alikataza ibada ya sanamu, vitu ambazo watu wanaangalia na wanaanza kuabudu. Wanaona samaki wanaabudu, mtu anaona ng'ombe anaita Mungu wake, anachonga mbao anaita Yesu wake. Yesu alikataa, na Wayunani nao wakawa na tabia hiyo, kuabudu vitu ambazo wanaona. Biblia inaendelea kusema nini?
19. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni,
Sasa Mungu akakataza tena, usije ukainua macho yako hata mbinguni uonapo.
na uionapo jua
Ya kwanza ukiona jua na mwezi na nyota
na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu.
nako na kuviabudu. Mungu alikataza usije ukaona vitu hizi ukashawishiwa na ukaanza kuviabudu. Lakini Wayunani wao hawakujali, waliabudu vitu wanaona. Hata leo watu wanaabudu jua, wanaabudu mwezi, wanaabudu nyota. Hata leo tunavyozungumza, tuangalia vile mtu, zile tabia Mungu alikataza, ndio watu ambaye wanafanya. Ukisoma vitabu inasema kwamba maneno ya Alexander, hawa ndio wapigane wachukue uongozi. Kuna jambo lilifanyika. Kijana huyo Alexander alichukua uongozi akiwa kijana mdogo sana, halafu alipenda pombe. Alexander alikufa bila mke, bila watoto. Alexander huyo hakuwa na mke, hakuwa na watoto. Hawa ni wale walikuwa wanaingia kwa baa, wanasema pombe ni bibi yangu, pombe ndio familia yangu. Hawa na ndio leo akatenda apendavyo. Danieli 11 aya yake ni ya 3. Huyu kijana alitenda apendavyo, huyu mfalme Alexander the Great. Ndio maana akifa watu walishindwa ni nani ataongoza. Ndio wakamuuliza, wakati unakufa ni nani atakuwa kiongozi? Tutaangalia pale 11:3 Danieli inasema ndio
Maandiko yanasema, na mfalme hodari atasimama,
mfalme hodari atasimama. Ile
atakayetawala kwa mamlaka kubwa,
ya kwanza, huyu mfalme hodari atatawala kwa mamlaka makubwa
tenda apendavyo.
na atatenda kama anavyopenda. Huyo atasimama na atende apendavyo. Hiyo ndio watu wanafanya wakiwa na kazi, wanafanya vile wanapenda. Sasa Alexander akanywa pombe na pombe ilimuua. Tumekuwa tukiangalia falme hizi. Falme ya kwanza iliangamizwa kwa sababu ya pombe. Belshaza alikunywa, akaitisha vyombo vya hekalu ya Mungu wakanywea. Mungu akakasirika, akaangamiza falme hii. Falme ya pili ambaye ni Wamedi na Waajemi. Ukisoma kitabu cha Esta 1, hiyo utasomea nyumbani, Esta 1. Asuero akanywa pombe. Asuero, Mungu akakasirika na falme hii kwa sababu ya pombe. Falme ya tatu, Alexander akalewa, akakunywa pombe. Alipokunywa pombe Akafa kwa sababu ya pombe. Angalia leo tunavyozungumza, watu wanakunywa pombe, hata wafalme wanakunywa pombe, na Mungu alikataza. Methali 31 aya yake ni ya 4. Mungu alikataza, lakini leo watu wanalewa. Hata tunaingia Krismasi, watu wameoda kitambo, watu watakanyaga makreti wakidhania ni siku. Hata mimi nilikanyaga makreti na sikuwahi pata digrii ya kukanyaga makreti. Ukianza kuhesabu ni milioni ngapi unapeleka kwa mbaa, wapende, utashangaa sana. Tunaona watu wanalewa sana, wafalme hawa wakalewa na Mungu akaangamiza ufalme wao kwa ajili ya pombe. Twende
Kitabu ni cha Mithali 31 mstari wa 4.
soma ile
Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme,
ya kwanza. Mama huyo analilia mtoto wake, anamwambia Lemueli, kunywa mvinyo akuwafai wafalme. Wafalme hawafai kulewa, anawakataza. Ile neno ikisema nini?
wala haifai wakuu waseme, ni wapi kileo,
Kiwapi? Kwani wakikunywa watafanya nini? Soma.
wasije wakanywa na kuisahau sheria.
Wakinywa wanasahau nini?
Sheria.
Tunaona mkiwa na chifu mlevi muko kwa hatari. Atauza shamba ya mjane, mjane atanyang'anywa shamba kwa sababu ya chifu huyo. Anyang'anywe shamba kwa sababu amenunuliwa chang'aa. Kwa Mungu akasema hawafai wafalme wakunywe, lakini leo hata wafai kuuliza kileo iko wapi. Mwingine anasema ni sawa, hiyo ni wafalme peke yake. Na ndio walevi wengi wanajiteteaga hapa. Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 5:23 kama sijakosea. Timotheo wa kwanza 5:23.
5.
Wanasema Biblia ilisema tulewe. Wacha tuangalie ndugu yangu. Ni nini hiyo unakunywa? Tuende.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako.
Ndio. Bali kwa sababu nini? Swali. Watu wangapi wanaumwa na tumbo? Mkikunywa pombe mnapona. Eh? Unachang'aa kwa hospitali. Watu wanaposoma wanasema kwamba basi tuliambiwa tulewe, Biblia inakubali. Angalia, Paulo anazungumza, anaambia Timotheo, tangu sasa usinywe maji peke yake, kunywa mvinyo kwa sababu ya tumbo. Ni mvinyo gani wapendwa? Hii hata Yesu alikunywa hii. 22:18 Luka. Ni nini watu wanakunywa ambaye pia ni dawa ya tumbo? Wachana na hiyo chang'aa unakunywa. Nataka nikuonyeshe leo. Maandiko yanasema nini?
Kitabu ni cha Luka 22 mstari wa 18.
Twende
Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
nini? Sinywi. Hii ndio Yesu alikunywa. Na ndio anasema tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Wewe umeweka Yesu alitupatia pombe tukunywe. Kwani Yesu akupe pombe alafu aseme walevi hawataenda mbinguni? Kwani atakuwa anatuchezea shere? Na ndio watu wanalewa pombe hizi wanakunywa. Angalia, kuna hii Yesu alitengeneza na kuna pombe ambayo watu wamejitengenezea. Isaia 5:11. Angalia, pombe watu wamejitengenezea. Tunaona watu wanakunywa maanjali, accident, watu wanakufa ovyo ovyo. Mtu hawezi nunua hata kuku. Mlevi hata kuku hawezi kaa kwa boma. Ushi mlevi akiona kuku ameona glass. 5:11 maandiko yasema nini?
Maandiko yasema, ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo.
Ndio. Tena watu wameenda kutoa lock, si ndio? Si unawasikiaga? Nitoe lock. Mungu anasema Ole wao waamkao asubuhi na mapema
wapate kufuata kileo,
wanafuata kileo. Endelea.
wakishinda sana hata usiku wa manane,
Mtu amekaa kwa baa mpaka saa 8 ya usiku. Twende.
mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao.
Ile pombe imewaka kama moto ndani yao. Hawa wamekaa kwa baa, wanaona mpira, wakikunywa pombe mpaka saa 8 asubuhi. Anaamuka anataka kutoa lock. Ole wako. Wacha tuwaonye leo walevi, ole wenyu. Kwa nini Mungu anasema hivyo? 5:22 hiyo hiyo Isaya. Isaya 5 aya yake na 22.
22.
Twende.
Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu,
Ndio. Ole wao waliohodari kunywa kileo chenye nguvu. Watu
watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo.
wanachanganya. Leo amekunywa mbia Krishna, leo ameenda chang'aa Muratina, amekunywa Yokozuna, amekunywa Undertaker. Pombe saa hii kwanza zinawekwa majina ndio ukunywe. Ole wao waliodari kuchanganya vileo. Mungu anakataa. Kwa nini tunalewa? Watu wanachanganya vileo, wanajichanganya. Kwa nini? Kwa sababu pombe ni mbaya. Methali 20 aya yake ni ya kwanza. Pombe ni mbaya, Mungu alikataa. Familia mingi zimeharibika kwa sababu ya pombe. 21 Methali. Angalia, watoto wanahangaika kwa sababu ya pombe mzee. Yesu hii 21.
Kitabu ni cha Mithali 21.
Ndio.
Mvinyo hudhihaki,
Ati mvinyo udhihaki
kileo huleta ugomvi,
na kileo inaleta ugomvi.
na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima.
Hana nini? Mvinyo inadhihaki, kileo inaleta ugomvi. Watu wanagombana saa yote kwa ajili ya pombe. Mzee, umetoka kwa nyumba hujaacha chakula, umeenda umelewa, unakuja ukipiga mabesheni teke, masufuria na masahani unakanyaga, unapiga mke wako mateke, ati nyama iko wapi? Uliachia nani nyama akupikie? Tunajua walevi hawapendi sukuma. Nyama uliachia nani? Ni ukweli walevi hawapendi sukuma. 23:20 Methali. Kadia. Hawapendi sukuma.
23:20.
Ndio maana kuna mapacha wa wachani, mapacha watatu wa wachani. Ngoja uangalie ni akina nani? Twende.
Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo,
Mungu anasema watu wa Mungu tusiwe miongoni mwa watu ambao wanakunywa mvinyo. Twende.
miongoni mwao walao nyama kwa pupa.
Kwa miongoni mwa walao nini?
Nyama.
Wale kunywa pombe na nyama iko wapi? Wacha nikwambie, mapacha watatu wa wachani: pombe, nyama, restaurant. Tatu. Tunaona bar and restaurant, si ndio? Unapata ingine wameandika wines and, kwa Kiswahili mvinyo na mapepo, si ndio? Hawachani. Na ndio watu wanapenda. Mungu anasema wanaotaka kwenda mbinguni msiwe miongoni mwa wanywao mvinyo na wanakula nyama kwa pupa, kwa sababu uzinzi iko pia pale. Hosea 4:11. Hosea 4:11. Unaona Mungu anakataza hizi, hata msizitazame. Hosea
11.
4:11 inasema nini?
Uzinzi na divai
Uzinzi na divai, ina divai mpya
na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu,
inaondoa fahamu za nani?
za wanadamu.
Kwa nini inaondoa fahamu? Mzee wewe na akili, wakati umelewa hauna akili. Unaona mzee akilewa anaweza kuja akojoe hapa, ana akili hapa, hawezi jua kuna watoto hapa. Uzinzi, na inasema uzinifu, wanaozini na divai na divai mpya. Unaona mtu ameingia kwa baa, amekaa ndani, wa mama ndio wanamsafu.
Mpaka anawatusi kabla leo. Kwenda huko, peleka uzee huko, wewe si uende ushago. Wacha agonge glasi moja. Sweetie, mambo, nimekumisi. Ya kwanza alikuwa akwende huko. Baada ya pombe amechukua mumama mzee ndio amelala na yeye huko. Mungu anasema hizi zinaondoa fahamu za wanadamu. Kwa njia gani? Kitabu ni cha Methali 23:29. Na ndio acha niwaambie kitu moja. Pombe inaharibu liver. Hii. Pombe inaharibu liver. Bangi inaharibu brain. Akili. Bangi inaharibu akili. Sigara inaharibu lungs. Wewe endelea kuharibu tu. Wakati liver itakatika, hivyo ndio utaisha. Hakuna spare part, tutakuzika. Pastor wakuje wakwambie tulikupenda, Mungu akakupenda zaidi. Lazima tuwe makini. Vitu tunakula na tunakunywa tujue madhara yake ni yapi, kwa sababu watu wale wanataka pesa. Biblia inasema nini?
Kitabu ni cha Mithali sura ya 23 mstari wake ni wa 29.
Ndio.
Ni nani apigaye yowe?
Ya kwanza, angalia characteristic ya walevi. Moja, wanapiga.
Mayowe.
Mtu ametokea huko akiwa Nyachenge, hakupiga nduru, amejua amefika kwa area yao, mahali watu wanamjua. Hao watu wapigiangi nduru mbali, wanajua huko watatandikwa, wanangoja wamefika karibu na gate. Sasa hey, nani mwanaume hapa? Nani mwanaume? Ungeanzia huko, nani mwanaume, ukanyagwe ukuje kama umetulia. Wanaanzianga huko mbali. Anaelewa ataenda mbinguni. 6:9 Wakorintho wa kwanza. Twende.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ndio.
Msidanganyike.
Nani?
Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Ya kwanza, wadhalimu, waasherati hawataenda mbinguni. Twende.
wala waabuduo sanamu,
Wale wanaabudu sanamu hawataenda mbinguni. Wachaneni na masanamu. Twende.
wala wazinzi,
Wazinzi, wazinzi, wazinzi. Kuna washerati na kuna washerati ni wale watu wameoa na wako na mipango ya nini?
wazinzi ya kando
Mbinguni hauoni. Wazinzi ni wale wajaoa na wajaolewa, lakini angalia, wanasilipova. Angalia, hawataenda wapi?
mbinguni,
Wewe kijana, oa. Kama huwezi vumilia, oa. Maana zile madeni unaandikiwa, madeni, madeni. Ule msichana unapata, unaenda na yeye, hiyo ni unafaa utoe mahari. Wale madeni unaandikiwa, hiyo tutaifundisha baadaye. Mungu anasema ati hao hawataenda mbinguni. Nani wengine?
wala walawiti,
Walawiti ni wanaume wanalala wanaume wenzao, walawiti. Twende.
wala wevi
Wala waizi. Wewe ukiwa jambazi, mwizi, usipobadilika hautaenda wapi?
mbinguni, wala watamanio,
Twende. Wanaotamani hawataenda mbinguni. Soma.
wala
Nane.
walevi
Hata walevi hawataenda wapi?
mbinguni,
Sasa kwa nini nisiende mbinguni? Kwa sababu ya chang'aa ya shilingi 10. Umejiuliza hiyo swali? Na sherehe ndio hizo, watu wanangoja. Mfalme yule Alexander akafa bila mke, bila watoto, lakini alikuwa na majemedari wanne, maana ya vichwa vinne.
Ni majemedari wanne. Wa kwanza alikuwa anaitwa Kasanda, wa pili Lysimachus, wa tatu Ptolemy na wa nne alikuwa anaitwa Seleucus. Majemedari wa Alexander. Walipokuwa pale wakamuuliza, ni nani atakuwa kiongozi? Unaachia nani uongozi? Alexander akawaambia, mwenye nguvu na achukue uongozi. Wakapigana hao majemedari wanne, wakaenda draw. Wakapigana tena, wakaenda draw. Walipoenda draw, wakagawana dunia. Walipogawana dunia, Warumi wakaingia, wakagawana dunia. Baada ya kugawana dunia, Kenya hata saa hii ikigawanyika, ati Kisumu iko na president wake, Nairobi president wake, adui kuingia na atupige ni haraka. Walipogawanyika hivi, Warumi wakaingia wakachukua uongozi. Sasa angalia mahali nataka niachie. Danieli hakuwa na shida na wanyama hawa watatu, maana alijua huyu simba Babeli, huyu hakuwa na shida na hawa. Danieli alikuwa shida na nani?
Wanne.
Twende Danieli 7 aya yake ni ya 9 ama 19. Hebu 7:9 inasema nini? Hakuwa na shida na hawa, hawa aliwafahamu. Danieli alikuwa na shida na mnyama huyo. Maandiko yanasema nini?
19.
Ndio.
Kisha nalitaka kujua maana ya ile mnyama wa nne
Alitaka kujua maana ya mnyama huyo wa nne, wachana na hawa. Danieli alikuwa na shida kubwa sana na mnyama huyo wa nne. Twende.
aliyekuwa mbali na wenzio wote,
Na mnyama huyo alikuwa mbali na wengine, alishindwa hata kumpatia jina. Twende.
mwenye kutisha sana,
Mnyama huyo alikuwa anatisha sana.
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma
Meno ya mnyama huyo yalikuwa ni ya chuma, ndio, makucha yake akawa ni ya shaba.
na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake.
Na twende. Tulia. Danieli alikuwa na haja na mnyama huyu wa nne, wachana na hao wengine. Akasema kwamba nalitaka kujua maana ya mnyama huyo. Vita vikapiganwa. Hizi ni vitabu za historia unaposoma. Vita vikapiganwa on June 22nd mwaka 168 BC at the Battle of Pydna perished the empire of Alexander the Great. Vita ilipigana inaitwa vita vya Pydna kati ya Waroma na Wayunani. Wakapigana, Waroma wakawapiga Wayunani, yani Wagiriki, wakachukua uongozi. Falme ya ile ni taifa la Kirumi. 11:20 kwa haraka.
Biblia inasema, ndipo badala yake atasimama mmoja atakayepitisha mwenye kutoza ushuru kati ya utukufu wa ufalme wake.
Ndio. Twende. Danieli akaona ya kwamba kuna mfalme mmoja atasimama na atapitisha wenye kutoza ushuru. Watoza ushuru wataweza kupitishwa. Twende.
Lakini katika muda wa atakayepitisha ushuru wake, lakini katika muda wa siku chache ataangamizwa.
Twende. Huyu atapitisha wenye kutoza ushuru na kwa siku chache wataweza kuangamizwa. Taifa gani? Wakaanza kupitisha wenye kutoza ushuru kila Kaisari Augusto. Kitabu cha Luka 2:1. Kila Kaisari Augusto wakaingia wafalme wenye kupitisha ushuru. Sasa Yesu anazaliwa, hawa Kaisari wakitawala, kina Pilato. Biblia inasema nini?
Kitabu ni cha Luka sura ya 2 mstari wa 1.
Twende.
Andiko yasema ya kwamba siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto
Nini? Amri ikatoka kwa Kaisari Augusto.
ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Tulia. Wakati huo wenye kutoza ushuru wanapopita, Kaisari Augusto, amri ikatolewa kule Kaisari Augusto ya kwamba orodha ya majina ya watu iandikwe. Luka 3:1.
Luka 3 aya yake ya kwanza. Amri ikatoka kwa Kaisari Augusto.
Andiko
Biblia inasema nini?
Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya.
Nani? Ya? Hao walikuwa wafalme wakati huo, wakati wa Kirumi, kina Pilato na kina Herode wafalme, na ndio amri ikatolewa kwa Kaisari Augusto. Turudi 2:1, Luka 2:1. Sasa ikatolewa orodha, sensa ya kwanza duniani. Sensa itaanza leo, ilianza zamani, watu walikuwa wanahesabiwa. Maandiko yanasema nini?
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Twende twende
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
twende
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe.
pamoja, twende twende, soma. Ndio Yusufu akaondoka kwa sababu watu wote walikuwa wanaandikwa. Yusufu akashika njia na Mariamu. Walipofika kule Bethlehem, wapendwa, wakapata sehemu ambaye Yesu angezaliwa. Nyumba zote watu wamebuku. Kama saa hii ukienda utapata manyumba, watu walibuku kitambo. Sasa Yesu ikabidi azaliwe katika hori la kulia ng'ombe, mahali chakula ya ng'ombe inawekwa. Hapo ndio Yesu alizaliwa, sio huko mahali ng'ombe inalala. Hapo mahali hiyo ndio inaitwa hori la ng'ombe, akawekwa pale. Na manabii walikuwa wametabiri habari zake tangia zamani. Wa Mika 5:2 walitabiri mtoto atazaliwa Bethlehem, Uyahudi. Yesu akazaliwa wakati Warumi wanatawala. Ndio Danieli anasema nilitaka kujua habari ya mnyama wa nne, kwa sababu hapo ndio Mwokozi anazaliwa. Hiyo ndio alitaka kujua. Mika 2:1, 5:2.
Biblia inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Ndio. Ati wewe Bethlehem Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
twende, kutoka kwako Bethlehemu mmoja atatoka mtawala wa Israeli. Ndio
ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa tangu zamani, sio saa hizi. Watu wanaona kuzaliwa kwa Yesu wakati ako na Maria. Hapana, mimba ya Kristo ilianzia Eden, sio hapo kwa Maria. Matokeo ya Kristo yalikuwa tangu zamani, Maria ametumika tu. Na ndio hawa wakaangalia mamajusi kutoka mashariki, Mathayo 2:1. Wao walisoma Biblia na wakaelewa nyota hii itawaelekeza. Wakaja wakafuata mahali Kristo wako. Mathayo 2:1. Tuende
Neno la Mungu lanena ya kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
soma. Nani? Twende. Nani? Mamajusi kutoka mashariki wakafika Yerusalemu wakisema, ako wapi?
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ako wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa nini?
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
Tunaona nyota ya Kristo mashariki, nasi
sisi tumekuja kumsujudia.
tumekuja kumsujudia. Mamajusi Waarabu wakaja walimsujudia. Wa ina Arab kuna Wakristo. Mtu asiseme Waarabu ni Waislamu. Sharia. Wakaja na wakamsujudia Kristo. Wapendwa, Yesu akazaliwa wakati Warumi wanatawala, lakini wakamkataa na wakamsulubisha. Yesu akasulubishwa 11:48 Yohana waanza 47. Hawa waliokuja, hawa ndio walimsulubisha, walishirikiana pamoja na serikali, watu wa dini pamoja, na kuonyesha tabia hii itafanyika pia nyakati za mwisho. Watu wa kanisa watashirikiana na wafalme wa serikali, watatesa watu wa Mungu na kuwaua. Hiyo na kuonyesha usiwahi kosa mkutano.
Hata siku moja. Biblia inasema nini?
Kitabu ni cha Yohana sura ya 11 mstari wa 47.
Ahe,
Maandiko yanena hivi: basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza,
twende. Wakuu wa makuhani pamoja na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema,
wakasema, tunafanya nini?
njoo,
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
huyu Yesu anafanya ishara nyingi,
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
nani na wafanye nini? Tukiwacha hivi watu watamwamini na Warumi watafanya nini? Yesu anazaliwa wakati Warumi wanatawala. Na ndio ndugu yangu, usije ukashangaa Yesu akazaliwa, wakamkataa, wakamsulubisha. Leo hii watu wengi wamemkataa Kristo, wengi hawamtaki. Wakati ule alisulubishwa, lakini leo hii tunavyozungumza, watu wengi sana wamemkataa Kristo. Yesu akasulubiwa pale Golgotha, akawekwa na waizi wawili, yeye akiwa katikati. Aliamua kubeba laana, maana zamani watu walikuwa wanasulubishwa uchi wa mnyama. Hata Yesu alisulubishwa uchi wa mnyama, alibeba. Ndio maana Biblia inasema akaibeba aibu yetu. Yesu alibeba. Leo hii watu wanalewa, wamemsahau Kristo. Yesu anapowaangalia anashangaa, je, hawa ndio watu nilifia msalabani? Watu wamekataa kumwamini Kristo. Yesu aliibeba aibu. Wewe ndio ungekuwa unasulubiwa kwa msalaba saa hii, lakini Yesu akaamua wacha yeye asulubiwe kwa sababu ya dhambi ya wanadamu. Lakini bado tunacheza, watu tumekataa kumsikia Kristo. Ndugu yangu, tunafunga historia ya dunia, na tunapofunga historia ya dunia, kesho tutaangalia maana mnyama huyo alikuwa na pembe 10, na hizi pembe zina maana yake. Kesho tunaangalia mpinga Kristo sehemu ya kwanza. Watu wamemkana Yesu, watu wamemkataa, hawataki hata kusikia sauti ya Kristo. Tunakana mpaka ukweli wa Mungu. Hatuko hapa kujua tu historia ya dunia, tuko hapa kujifunza kando na historia ya dunia ni nini Mungu anataka mjue, Mungu anataka muelewe tabia za falme hizi na nini ilifanya Mungu akaziangamiza. Anataka muelewe hiyo, ndio nyinyi msirudie. Yesu anataka tujiandae. Yesu anatuhitaji. Mbona tukae hivi bila kumwamini Kristo? Tusimame wapendwa. Kesho, heri ungekosa leo, yaani afadhali ungekosa leo, lakini kesho usikose. Kesho tunaangalia mpinga Kristo sehemu ya kwanza. Huenda huko kwa makanisa na uelewe mpinga Kristo ni nani. Kesho sio hapa tukuonyeshe wazi mpinga Kristo ni nani. Tusimkane Mungu. Wangapi wameelewa mafundisho leo? Mungu awabariki sana. Wangapi wanasema ndani ya mioyo yao tunataka kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Yesu anapokuja pia sisi tuwe wa kumlaki. Kama ni ombi lako, nyosha mkono tuombe. Barikiweni sana. Tunaomba. Baba na Mungu Mwenyezi, imekupendeza siku ya leo tumeangalia falme hizi na tabia zake, jinsi shetani ameshika watu kwa vinywaji, watu wanalewa, wamesahau hata kujiandaa kuja kwako mara ya pili. Mungu, naomba tusamehe dhambi na makosa ambaye tumefanya kinyume cha mapenzi yako. Tunaomba tuwe miongoni mwa Wakristo waaminifu watakao kulaki katika roho na kweli. Tunapoendelea na mahubiri haya, Endelea kuongoza kila mmoja, tubadilishe na tuoshe upya katika nia zetu. Tunapoachana kwenda majumbani, tembea pamoja na kila mmoja, jina lako lipate kutukuzwa. Naomba ya kwa Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Amen.
Mungu aweze kuwabariki.